Kumekuwa kuna vuta ni kuvute kati ya BABALEVO pamoja na GIGY Money, ikiwa ni katika mazungumzo ambayo BABALEVO aliyazungumza kumtolea mfano Gigy kwamba ana mwenendo fulani hivi ambao kama vile sio salama kwa watoto, lakini pia ama kwa namna nyingine kumzungumzia kwa kama mfano. Sasa BABALEVO alimzungumzia Gigy kwa kumtolea mfano kwamba watoto wake hawezi akawaruhusu kumfollow Gigy ama kufata mwenendo wa GIGY Money. Sasa siku ya leo mimi nimemtafuta BABALEVO kwenye Bongo Digital TV tuzungumze naye. Ilikuwaje mpaka wewe kumzungumzia Gigy na kumtolea mfano kwamba hautamani na wala hautaki watoto wako wamfollow Gigy katika Instagram ama kumwangalia kama mfano wa kuigwa? BABALEVO Bar.
Mimi sina magomvi na Gigy na nimefurahi, nimeona aliposti akionyesha kama ame regret kwa kile alichokifanya, kwa sababu umeona watoto wangu mimi ni wadogo, so itakuwa ni ngumu sana kuwashauri waende wakamfollow Gigy. Watoto wangu ni wa kike, ni wadogo. Gigy ni kama zile movie zimeandikwa over 18. Umeona 18 plus, unajua ndo Gigy ni zile movie ambazo zimeandikwa over 18, ndo mnaenda kuanza kuangalia. Za watoto waga zinawekewa PG au makatuni kama hivi nilivyowekea nyumbani wanaangalia basi, lakini Gigy ni over 18. So under 18 mtoto ataharibika.
Sawa, lakini Gigy alimind wewe kumzungumzia hivyo. Huhisi kama kidesign fulani ni kumdhalilisha kwa wadogo zake ambao wako chini na wanamwangalia yeye?
Hamna kumzalilisha kwenye jamii. Gigy ni mfano, kwa hiyo lazima utumike kama mfano. Sisi wenyewe tunatumika kama mfano. Mtu akisema akiwa omba omba utakuwa kama BABALEVO elelele, na sisi tumeshakubali kwamba sisi ni mfano, watu kila mtu atauchagua mfano. Kama mfano wangu mimi wa uchao unanipa mahela, napata mahela kama hivi, Rosea anakuja tuna sign, nachukua mamilioni kutoka kwake. Kama ni mbaya basi, kama ataenda kuchukua ule wa Gigy wa kupanda juu ya meza kucheza mapiano keke keke keke, ni yeye. Lakini sisi tunatumika kama mifano ambao wazazi hawataki watoto wapite hizi njia ambazo sisi tumepita kutafuta fedha. So Gigy na mimi hatuwezi kuepuka hiyo mifano. Mimi Gigy ni kikundi cha watu ambao mifano yetu haitaki watoto wao, watu hawataki kufuata hii mifano. Ni kikundi kikubwa.
Hai bwana, noma sana. Huyo ni BABALEVO, fundi majumba ameyazungumza hapo. So Gigy ali regret na akakaa kimya, hajazungumza tena chochote, lakini tunamfahamu Gigy huwa hakubali kushindwa. Inawezekana pia akaja kurudi kwa namna nyingine, lakini pia hii inakuwa ni funzo ama kwa wasanii wengine ama watu wakubwa ambao wanaangaliwa kama mifano, yani kutokufanya vitu ambavyo ni vya kujidhalilisha wao kama wao, lakini pia kujishushia thamani. Haiwezekani mtu ukawa ni mkubwa na unaangaliwa kama mfano wa kuigwa alafu still ukawa ndo hivyo tena. So tutarajie chochote kutoka kwa Gigy, pengine anaweza akajibu ama akaendelea kukaa kimya, na ikitokea amejibu basi mimi nitaisogeza hii story hapa hapa Bongo Digital TV. Kikubwa ni wewe kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.